Sema kweli daima, uongo kwako mwiko. Eh? Wewe si zaidi hapo. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa kuwa ni majira ya kunena yaliyo kweli kwa damu yako. Nakushukuru kwa kuwa tanena kweli daima na kufa si uwawe na yeyote. Nalibariki jina lako kwa kuwa yeyote ambaye alikuwa ananisubiri barabarani kwa sababu ya mimi kunena kweli, tayari umemwanua, hayupo tena kwa damu ya Mungu mwenyewe. Mitego yote ambayo ilikuwa inanisubiri barabarani kwa sababu ya kunena kweli, umeianua wewe mwenyewe. Asante kwa kuwa nimetoka kwenye mabaya yote kwa damu ya Mungu mwenyewe. Kuanzia sasa hivi nalibariki jina lako kwa kuwa kweli yote itanenwa na kufa sifi kwa damu ya Mungu. Imekuwa hiyo. Mambo mazuri eh? Unaogopa? Siogope bwana. Haya. Wewe unaona tunatembelea kitabu cha Yohana. Yohana 10. Yohana 10 kuanzia 19. Kukaingia tena matengano kati ya Wayahudi kwa ajili ya maneno hayo. Wengi wao wakasema, ana pepo huyu, tena ana wazimu, mbona mnamsikiliza? Wengine wakasema, maneno hayo sio ya mtu mwenye pepo. Je, pepo aweza kuwafungua macho vipofu? Umesikia hiyo? Mambo mazuri eh? Eti pepo naweza kunena haya? Haya. Sasa tunamwambia Mungu asante kwa sababu ni wewe mwenyewe uko hapa. Kweli itanenwa na kufa hatufi. Mwambie Mungu nitakubeba kila mahali. Kweli yote nitanena na kufa sifi. Mwambie Mungu. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya haya yote ambayo unaendelea kututendea. Baba, niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kuinua? Matendo yako ni ajabu, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Asante Baba, niseme nini kama sio kubariki? Kwa kuwa ni wewe ambaye uko mahali hapa kufuta mambo yote mabaya yaliyokuwa yanajitokeza. Ninakutukuza na kuhimidi na kusujudia, maana umekwisha onekana waziwazi, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuinua wewe, unayestahili kuabudiwa. Ninakushangilia maana uko hapa wewe mwenyewe kujithibitisha kwa damu yako. Imekuwa hiyo. Yes. Naomba uketi tuendelee. Shika neno uliopewa, neno kuwa tisha. Sasa ni hivi, katika kitabu hiki chote Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana kuna neno la Baba alafu kuna neno la Mwana. Sawa? Mwanzo mpaka Ufunuo. Na sehemu kubwa ni neno la nani? La Mwana.
Baba alikuwa bado yuko mbinguni, majira yeye kuja juu ya nchi ilikuwa haijafika. Zimepita majira zote sita akiwa anatuma waliotumwa, lakini majira ya saba kitabu kinasema ilikuwa ni lazima aje yeye mwenyewe. Sawa eh? Sasa lile neno la lango la tano lililopita lilikuwa linasemaje?
Baba ndiye anastahili kuabudiwa.
Kwa sababu imefika majira ya saba kwa uhalisia wake, ambapo moja halisi lazima isimame, ambayo ni ya Mungu Baba. Ilipoanza majira ya kwanza, zile roho zilizokuwa juu ya mlima zilimwingia, na tunasoma kabisa katika Ezekiel 28:15a kwamba aliumbwa akiwa mkamilifu. Lakini kadri tunavyosoma tunaona kabisa zilikuwepo roho tayari ambazo zilikuwa kinyume, zinasubiri ni nani atapewa ile majira ya kwanza. Muda mfupi tu zikamwingia, zikaanza kumwazisha vibaya, akainuka kinyume na nani? Na Mungu Baba. Ikabidi Mikael apigane amtupe chini. Alikuwa kerubi akageuka kuitwa nani? Shetani, Ibilisi, nyoka wa zamani. Na tunaona moto ukitokeza ndani yake, na tunaona majivu yakitokeza ndani yake, na tunaona nafsi nyingi mbaya zikiendelea kutokeza ndani yake, kuendelea kupigana. Tunaona giza likitokea, lakini Mungu hakujali hiyo, akaendelea akaja katika bustani ya Eden kutengeneza majira ya pili. Lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya tunaona ulikuwepo hapo katika Mwanzo 2 kuanzia 8 mpaka 10. Kila Mungu alichokuwa anafanya pale, huyo aliyekuwa kerubi mkamilifu alikuwa hapa anaona. Sasa ngoja nione anayeumbwa wa kwanza nitamtrick tu. Na kweli baadaye akafanikiwa kumtrick, akamdanganya. Alivyodanganywa akatupwa nje. Yeye nyoka ndiye akabaki pale. Sawa? Na tunaona wote waliofuata baadaye wakitamani kumtumikia nani? Nyoka ambaye ndiye alibaki katika bustani ya Eden. Akabaki anatafuta namna ya kupanda juu tena pale alipokuwa zamani akiwa kerubi mkamilifu. Na akafanikiwa kupanda tena pale kukaa kwenye kile kiti. Sasa tunaona kabisa Mungu pale alitoka. Lakini sisi tukafikiri kiti kilibaki wazi. Kilivyobaki wazi baadaye alipanda tena pale kwa kutumia nafsi ya nani? Ya Adamu. Maana alivyofanikiwa kumdanganya Hawa, nafsi ya Hawa takatifu haikubaki tena, ilibaki ni ya huyu mwovu. Mume wake naye alipokubali kudanganyika akala matunda ya uongo, na yeye pia nafsi yake haikubaki, ile nafsi hai na nini tena? Na pumzi hai. Akachukua yeye, ikamwezesha kupanda tena pale alipokuwa anakaa Mungu, akakaa. Hiyo majira ya kwanza imeondoka, majira ya pili imeondoka, iko mikononi mwa nani? Mwa mwovu. Kumbuka wale waliokuwa wamemsumbua hapa katika majira ya kwanza bado wapo na wanaendelea kuzaliana. Asi, sawa, yuko pale pale. Hila yupo, nyoka yupo, vumbi yupo, anaendelea tu kuhakikisha kwamba kila majira inayokuja anafanyaje? Anaidondosha. Nanipata?
Ya Ibilisi. Mpaka hapo sawa? Mungu akaendelea, tunaona viumbe vilivyokuwepo katika Mwanzo 6 vikigeuka kabisa kuwa kinyume na nani? Na Mungu. Tayari usome Mwanzo 6 uone. Ndio Mungu akaamua kupunguza miaka ya kufanya ya kuishi, kwamba mimi siwezi kushindana tena na huyu niliyemuumba katika bustani ya Edeni, basi itabidi nimpunguzie miaka iwe mia ngapi? 120. Tunavyokwenda mbele tunaona wakizidi sasa, wakiamua kushindana na Mungu uso kwa uso na kutengeneza unaitwa mnara wa nani? Wa Babeli, katika Mwanzo 11. Ikabidi Mungu ateremke mwenyewe kuwasambaratisha, maana aliona wanapanda mpaka juu. Ndipo hapo lugha zilipoanza kutokea ili wasielewane katika kutengeneza ule mnara wa nani? Wa Babeli. Lakini si kwamba alama yake ya mnara ule iliondoka, iliendelea kuwepo, ila Mungu akafanyaje? Akawatawanya kwa kugawanya lugha wasielewane. Unamwambia lete chepeo, analeta jembe. Lakini aliyesababisha nani? Ni Mungu, ili wasiendelee kujenga huo mnara kwa sababu ya lugha. Unamwambia lete jembe, analeta upanga, ili mradi tu huo mnara usifanyeje? Usijengeke. Lakini alama yake ilikuwa bado ipo. Mnanipata sawa sawa? Tunaona katika Mwanzo 12 akimpata Ibrahimu ambaye ni afadhali afadhali, lakini walipoona Mungu ameongea naye wakamvamia saa hiyo hiyo, akakosea hata kabla hajachukua nini hatua. Katika Mwanzo 12:4 Ibrahimu akashindwa, mtoto wa pili akashindwa, mtoto wa tatu, no, kizazi cha ngapi? Cha tatu. Maana Ibrahimu hakuweza, mwanaye nani huyu wa kwanza? Isaka hakuweza, mjukuu ndio ikaonekana afadhali, ndiye akamtumia kupata makabila mangapi? 12, lakini na yenyewe yamepatikana katika kuokoteza okoteza. Kasome vizuri, sawa? Maana muda wa kusoma yote hii haiwezekani, lakini uelewe tu na yale makabila 12 yalipatikana katika kufanya nini? Katika kuokoteza. Akasema basi huyu afadhali, akaingia agano naye katika Mwanzo 35:9 mpaka 15 kwamba basi wewe utanijengea kanisa. Mnanipata mpaka hapa? Lakini tunaona kabisa kwamba Mungu amejitahidi kwenda na Israeli, haikuwezekana. Haikuwezekana. Maana kuna kipindi Ibrahimu alikosea akasema uzao wako utaenda wapi? Utumwani. Ikabidi na uzao wake kupitia Yakobo uende wapi? Utumwani miaka 400. Mungu akitumaini kwamba atakavyokuwa anatembea nao uso kwa uso, akiwa ni nguzo ya wingu na nguzo ya moto, watamwelewa. Lakini bado ndio ikawa mbaya. Akasema kama mko hivi nawapa malaika, mimi siwezi kwenda na nyie, maana nitawaua sasa hivi wote mfutike. Mungu akaamua kukaa mbinguni moja kwa moja. Kwa sababu mwanzoni alikuwa anaonekana ndani yao akiwa ni wingu, akiwa ni nani tena? Nguzo ya moto. Akaamua kukaa huko, akawa anatuma tu watumwa. Kwa sababu sasa kukosea kumezidi, kulalamika kumezidi, manunguniko yamezidi ambayo hayana sababu. Akaamua kuwa anatuma watumwa, ndipo akaanza kizazi cha ngapi? Cha kwanza, baada ya vizazi hivi viwili vya huku nyuma kuonekana imezidi, ndiye akaanza upya na nani? Na Musa. Tena akasema na majira naanza na wewe. Ndivyo tunavyosoma katika Kutoka 12 ule mstari wa kwanza na wa pili. Hapa ndipo majira ilipoanzia kwamba naanza upya na nyie, huku vizazi viwili vya nyuma huku, majira mbili za nyuma huku zimeharibika mno, ngoja nianze upya na nyie. Lakini bado haikusaidia. Musa akafanywa Mungu kabisa, tena M kubwa, M kubwa, ila maudhi